Na viongozi wa mkoa wa wilaya, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nimekuja hapa kuongea na ninyi kwa muda mfupi sana, lakini hata tuongee mambo machache ambayo yatawasaidia kuendelea tunakoenda huko mbele. Zamani taifa lilikuwa linatawaliwa na watu watatu. Alikuwepo mfalme, alikuwepo kuhani na alikuwepo na nabii. Na kazi ya mfalme ni mambo ya utawala, kuhani ni mambo ya ibada, na nabii kazi yake ni kuambia yatakayotokea huko baadaye. Sitaki kujitambulisha kwamba mimi nabii wa taifa hili, lakini na maono yangu ya kuona yanayokuja huko baadaye. Naweza kusema machache ambayo yanaweza kutokea huko
Baadaye, myasikize kwa makini.
Hawa jamaa nao. Kwanza niwakumbushe tu kwamba mamlaka yote ya watawala yanatokea kwa wananchi. Ninyi ndio waamuzi, nani awe diwani, nani awe mbunge, nani awe rais, nani awe mwenyekiti wa serikali za mtaa, nani awe mwenyekiti wa kijiji. Huo uamuzi mnao ninyi wenyewe. Lakini kwa ulimwengu wa leo, watu wengi wamekuwa wasaliti kwenye maisha yao wenyewe na kwa maisha ya vizazi vijavyo. Kwa maana kwamba ukifika wakati wa kuweka viongozi madarakani, mnakubali kuhongwa na mnakubali kuhongeka. Na mimi nawaambia siku zote, mwanaume akitaka kuoa akampenda msichana, anachoweza kufanya ni kumhongahonga ili akubali, sio? Baadaye anamuoa. Ninyi wanaume na wanawake wa Itigi, mnapokubali kuhongwa hongwa, mnataka kufanywaje? Kwa sababu mnapohongwa hamwangalii anayewahonga anataka kuwafanyaje. Nataka niwaambie, mtu anaweza kuwahonga huyu, kwanza hajiamini, hakubaliki, hana uwezo, ameamua kuwahonga ili awafanye kitu mbaya. Na hakikishia Mama Samia mwaka amejiandaa kuhonga na mwaka ujao amejiandaa kuhonga. Ameshaanza kuhonga tayari. Aliwahonga polisi bilioni 120 na magari 700. Amehonga watendaji wa CCM kwenye makata mapikipiki, simeona ya Mama Samia Suluhu Hassan 2025. Simeona. Atakuja kuhonga wazee wengine pombe, wengine kanga, wengine zui nini. Nawaambia hakikisheni, mtu anayeweza kuhonga ina maana uwezo hana, nguvu hana, na anataka kuwafanya kitu mbaya, na ameanza mapema. Na ninyi mkikubali kuhongeka, wakati nchi inauzwa, mashamba yanaondoka, mapori yanaondoka, rasilimali zinaondoka, hakika yake ni kwamba ninyi hata mkifa, watoto wenu watakuja watandike makaburi yenu fimbo, kwa sababu mlifanya mambo ambayo hayana akili. Nasema hivi, niwape tu mfano kidogo tu wa bajeti iliyopita. Bajeti ambayo iko bungeni haijapita bado. Waziri wa Fedha amesoma bajeti ya Tanzania trilioni 49. Bajeti hii ni ndogo kuliko bajeti iliyopita mwaka jana. Bajeti ya mwaka 2023/24 ilikuwa trilioni 44, ya mwaka huu trilioni 49, 24/25. Lakini ukigeuza kwa dola, iliyopita ilikuwa dola bilioni 19.3 iliyopita. Ya sasa hivi ni bilioni 18.9. Maana yake bajeti ya mwaka uliopita ni kubwa kuliko bajeti ya mwaka huu ukihesabu kwenye dola. Sasa bajeti iliyopita hii sasa ni mzigo wa nani? Vyanzo vya bajeti, namba 1 ni mapato ya ndani, kodi na ushuru, lakini na mkopo. Sasa bajeti ya safari hii ni mzigo kwa watu wa chini wa kawaida. Mwigulu Nchemba, mwana Singida mwenzenu, ameongeza 2% kwa wakulima. Zamani ninyi wakulima mkivuna mazao mlikuwa mnaweka mageti tu kwa ajili ya ushuru mdogo mdogo. Safari hii ni kodi. Lakini kwa Shilingi 7,500, si ndio hivyo? Mbuzi 2,500 ambao ni mzigo ambao haukutakiwa kuwepo, wangefuta hata ushuru huo. Matokeo yake wameongeza ushuru. Sasa hivi mbuzi kodi hii bajeti ikipita, mbuzi safari hii mtamlipia shilingi 7,500, ameongezea 5,000, mtakoma. Si mnaendekeza CCM? Ng'ombe badala ya shilingi 7,500 amepeleka shilingi 31,000. Yaani ameongezea 23,500. Hiyo ni nyongeza. Ng'ombe umemfuga mwenyewe, umemchunga mwenyewe, kwenda kumuuza unaambiwa uongeze shilingi 23,500. Huu sio mzigo kwa wafugaji. Bajeti ambayo wametenga mabilioni ya fedha kujilipa wao, lakini kwenye mambo ya maendeleo wameweka kidogo. Wametenga trilioni 20 kulipa madeni ya nje, lakini kwenye maendeleo mmewekewa trilioni 10. Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Nisikie niwaambie napomalizia, mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Serikali ya CCM haiwapendi wananchi wa chini, inataka wanyonye mpaka mtokwe damu. Hakikisheni safari hii muione CCM ni adui ya namba 1. Hawa ni wanyang'anyi, hawa hawafai kwenu. Wanakuja kuwabebeza wakati wa uchaguzi, wakishinda wanaenda zao. Safari hii mpende anayekupenda ambaye ni Chadema, asiyekupenda CCM achana. Mungu awabariki sana. Asante kwa kusikiliza ndugu zangu.